Refresh.
Alright, now let's get back kwenye refresh na siku ya jana. Ikija kwenye upande wa entertainment sasa, if you recall jana tulikuwa tupo na story kuhusiana na S2Kizzy na drama ambazo zinaendelea kati yake yeye na Twerny pamoja na Baddest. Vitu ni vingi sana vimeendelea hapa katikati. Sasa tulikuahidi kwamba tutazungumza na Baddest na tunashukuru Mungu tulifanikiwa kumpata Baddest na kuweza kuzungumza naye juu ya swala zima ambalo linaendelea. Na S2Kizzy na Twerny walionekana wakiwa kama wamerudiana, na katika ile video alikuwa anarekodi Whozu akisikika akionekana kama amefurahia the fact kwamba wawili hao wamerudiana, yani Twerny na S2Kizzy, and tuliweka akilini kwamba you know it's a good thing. Ila later on tulikuja kushtukizwa na post ya Twerny baada ya kumweka Baddest na kuweka caption ya Kopa. Kwa hivyo ilizua maswali mengi sana. Lakini since we have Baddest leo, atatueleza kwa ufupi, ila pia tungetaka tufahamu Whozu ni rafiki yako sana, lakini pia ni rafiki yake na S2Kizzy. The fact kwamba alichukua ile clip na kuirekodi na kuonekana amefurahia swala la Twerny kurudiana na S2Kizzy, kwa upande wako imekukata au umemwona labda ni snitch au yani, how did you feel about it?
Kwanza issue ya muhimu, kwanza issue ya muhimu sana ya kuongea kuhusu, kwanza unatakiwa ujue kwamba yule Whozu, Zombi ni mwanae sana, mshikaji wake sana sana. Mimi nimewakuta wako washikaji. Kwa hiyo Whozu kule ni washikaji zake, mimi ni mshikaji zangu, mimi Zombi mwanangu. Kwa hiyo ile siku ile issue mimi kwanza sikushangaa kwa sababu mimi ndo nilikuwa najua nini kinaendelea. Kwa hiyo hata watu walishangaa, lakini mimi hata sikushangaa kwa sababu mimi ndo nilikuwa najua nini kinaendelea.
Ulikuwa unajua kinaendelea nini?
Na ni mambo yangu private. Mimi nilikuwa najua nini kinaendelea ile siku, kwa nini mtu yuko pale, kwa nini nini, mimi najua. Ila ni issue zangu ambazo ni private.
Ulikuwa unajua kabisa kwamba kuna watu wanajaribu kuvuta kamba kwa S2Kizzy. Ushawahi kulidiscuss hili lakini.
Yaani kwamba watu wanavuta kamba.
Kwa maana kwamba wanamvutia mzigo S2Kizzy uende kwa S2Kizzy, yani ujue ile kama walikuwa wanamsukumia S2Kizzy, yani mzigo wa Baddest wanamsukumia S2Kizzy.
Sijajua kuhusu hicho kwa sababu sijui watu waliokopo pale wana uhusiano gani na mwanamke au wana uhusiano gani na S2Kizzy. Kwa hiyo sijajua, yani sikujua. Ila mimi issue yangu mimi ambayo nilikuwa naijua mimi, ambayo inaendelea kwangu mimi, ndio nilikuwa najua kwamba pale kuna mchongo gani.
Mchongo wa kukupindua.
Sasa wananipinduaje mwanangu? Wananipinduaje?
Wewe umeshindikana kupinduka.
Mimi kupinduka inabidi nije mimi nikisema basi au imeisha ndio itakuwa imeisha. Yeah. Ila sio kunipindua, Mimi naweza kupinduka mwenyewe. Mimi mwenyewe najua kwamba hapa natakiwa nisepe au nibaki bado.
Lakini sasa turudi kwa Whozu. Mbona Whozu alikuwa anafurahia? Na kwani wewe hujawahi kuwa na twin mkaa na Whozu mna bang pamoja?
Whozu mimi nishamzoea, mtu ana akili vizuri. Nishamzoea, yani mtu fulani hivi. So Whozu ila anafanya, mimi najua Whozu anafanya zile joking, anafanya comedy tu. Whozu tumeshamzoea kwenye comedy. Alafu kaenda kwa sababu hiyo pia alishaifanya kwa upande, ilikuwa birthday ya T, akarekodi vile, akainanili, akaiposti na upande wa pili wakaona. Kwa hiyo najua tu kwamba Whozu wewe ni mtu wa comedy, kwa hivyo vitu sijavichukulia kihivyo.
Yaani haiwezekani pale tumeona kisi zile S2Kizzy, by the way
Sasa mimi sikuona kisi tu, kwanza unatakiwa ujue kwamba mimi okay. Mimi najua kama yule ni ex wake, si ndio? Kwa hiyo mimi sinajua kabisa kwamba ex wake walikuwa halali naye, walikuwa wakisi. Ingeniuma kama ningeona kwa mtu mwingine ambaye ni mpya. Sasa mimi najua yule ni ex wake. Yaani ni mtu ambaye walikuwa wameshalala, wamekiss, kwa mambo yote, hakuna jambo jipya pale, labda tungeona kwa mtu mgeni ndio leo ingeniuma.
siku ile hakulala kwako
Siku gani?
usiku ule wa ule kisi.
Mimi sijui kwanza issue za usiku ule. Issue za usiku huo mimi sijui, mimi sijui ameenda kulala wapi, sijui kalala wapi. Mimi najua kila kitu. Alafu vitu vingine mimi sitakagi tu kuviweka huko. Kwa mimi najua kila kitu yani. Mimi ndo najua amelala wapi.
Lakini tulipata fununu kidogo kutoka kwa Masha Love Thank you, Masha, for this. Na alitueleza kwamba Baddest amechora tattoo ya Twerny mkononi, and hiyo ilikuwa ni few, kama miezi imeshapita, ana hiyo tattoo mkononi mwake. Sasa so unajua tena inabidi tuwaridhishe walimwengu. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunapambana kuiona hiyo tattoo ili tuweze kuipata, and this is how it went down.
Hongera sana. Sasa hebu nione mkono.
Ah, upi?
Hapa usinifiche bana, mimi bana, wewe gentleman hapo hiyo tattoo imeandikwa
Tulia wapi? Tulia bana. Wagwan itajulikana, itafahamika, itafahamika. Bwana, goma letu jipya hilo lakini
hebu nione tattoo yako hiyo.
tattoo ipi sasa?
Kuwa na ushirikiano basi.
Ipi? Hii imeandikwa hii, kuna kadi hapa, Jah bless me.
Geuza hapo. Hapo geuza hapo. Baada ya karata hapo nimeona twin hapo.
Hapa baddest.
Uwe gentleman bwana. Kitu gani bwana? Tattoo tu hizi. Watu wameshachora tutu akina Tupac akina nani akina hawajui.
Tattoo.
Nione tu hiyo art gani imetumika kuchora hiyo nani.
Hamna. Tattoo zangu ndo hizi.
Kwa serious.
Zoom, zoom.
Sawa, mkono huo.
Tattoo zangu hizi hapa, hizi hizi. Hapa kuna tattoo ya kadi, hapa kuna hii ya vidude dude.
Si hapo,
Hapa kuna tattoo ya Jah bless me. Hiyo tattoo nyingine unasema ipi?
sio tuione tu baddest.
Sisi ndio hii nimekuonyesha kadi. Huku kadi, huku na vidude, huku Jah bless me.
Unapoteza point.
Ah, mwanangu. Ndio hivyo tu.
Sawa, nione tu hiyo. Na kwa nini sasa? Kwa sababu kina Masha wanasema amefeli. Wewe miezi mitatu tu unaenda kumchora tattoo mwanamke, imekula kwake. Kwa nini uliamua kumchora tattoo?
Ah, hiyo imefaisha sana. Kwa nini? Umesema nani amesema hivyo?
Masha.
Masha. Don Masha.
Miezi mitatu tu mjomba umeingia.
Kwa nini yani nikasema hivyo yani?
Kasema hivyo kwa sababu anaona mtoto amerudi kwa Kizi.
Ah, yani alisema kwa sababu aliona mtoto amerudi kwa Kizi au ameona mtoto amerudi kwa Kizi. Mimi kwa hiyo sina comment bro.
Kwa nini uliamua kuchora tattoo? Kitu gani ambacho wewe kilikuwa source? Kwa sababu ujue mtu
Tattoo ya nini? Mimi tattoo, mimi napenda tattoo. Mimi nina tattoo nyingi. Yaani mimi nina matatu huku, yani zoom, yani mimi napenda sana tattoo. Tattoo ipi unataka? Mimi nina tattoo nyingi mjomba.
si hapa tattoo, mbona mimi nataka nionekane mimi muongo mbele ya TV bwana.
Kwa sababu hujaonesha kitu, huja proof. Oya zoom, oya zoom. Wewe unasikia? Oya zoom, onesha hapa. Unaona tattoo? Tattoo mimi nimekuonesha zote.
Sasa mbona nani hii, sikize basi kwanza.
Wewe tattoo unayosema, wewe unayosema ni ipi? Mimi sijakuelewa.
Nipe uhuru basi.
Pengine hii huku.
Sawa.
Hiyo tattoo ipi unasema?
Naomba nani mkono wako. One time tu, alafu vitu vingine vidogo tu baddest.
Ah. Hapana bana.
Tuoneshe tu kwamba sisi tattoo tumechora na tuna ball.
Oya tattoo ninazo nyingi, kuna watu wengi nime draft tattoo ninazo nyingi, itajulikana.
Kwa leo unakataa hujachora. Kwa leo unakataa kwamba hujachora tattoo ya twin.
Tattoo ya 20. Wewe unamaanisha nini ukisema tattoo ya 20? Hebu niambieni bana, mimi niko sielewi.
Sema by the way tuachane na tattoo. Tattoo hiyo iko mwilini kwako, hata kama hutaki kutuonesha sisi Mungu kashaiona.
Hakuna tattoo yote.
Cheki mkono ulivyofichwa kwa round hii, ni mkono umekaa kinamna gani? Huo.
Mkono. Mkono si wapi umeficha wapi? Wapi? Mwambie.
Nakupa hela, nakupa hela.
Lakini kama unavyojua walimwengu, unajua kopa, kuwekewa alama ya kopa ina maana nyingi sana. Sijui umeelewa, sio yote inamaanisha kwamba ndo mapenzi au ndo nini, japo ilituvuruga kwa sababu tunafahamu walikuwa katika mahusiano. Sasa tulitaka kuthibitisha sasa hivi bado wapo tena pamoja na vipi S2kizzy. Kwa hiyo yani mambo yalikuwa ni mengi, ila ili kututhibitishia hilo, Baddest aliamua kumpigia Twerny kwenye simu yake na kuweza kututhibitishia kwamba ni girlfriend wangu na tupo pamoja, hakuna swala kama la S2kizzy na Twerny kurudiana.
Yaani nilikuwa nakuwaza sasa hivi.
No?
Nilikuwa nakuwaza sasa hivi eti.
Kweli? Oh baby.
I was like, maybe I should give you a call. And then nimekaa hapa nikaa nashangaa shangaa tu picha. And then you called me.
Ndio wadakuza nakwambia na wewe.
Ah, sawa baby.
Hello?
Sasa baby, nipo kwenye interview
Mm-hmm.
Ndio anataka kusalimia.
Okay.
na Due Santana Wasafi TV,
Okay.
wanataka kusalimia.
Do you want to say hi to me?
Yeah.
Okay.
Shem mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Yeah, mzima, yourself?
Bado umelala Tabata au uko wapi?
Yeah, niko Tabata.
Da, sisi tunafurahi bwana, tuliona mambo mambo kwenye mitandao huko tukasema imekuwaje bwana?
Yeah. We good. We alright. Tuko sawa sisi.
Tuko sawa.
Mhm.
Bwana, watu wakasema bwana, mbona huyu anatuchanganya? Mbona hatuelewi? Wapi ni wapi?
Nah. We good. We good.
Nikuulize swali.
Yeah.
Eti unampenda Whozu, unampenda naamini unampenda Baddest, unampenda usinichanganye, msinitoe kwenye reli. Unampenda Baddest au unampenda Stukizi?
Uh-huh.
Mbona
Buddy.
Naam?
Buddy.
Unampenda Baddest, unampenda Estukizi?
Buddy.
Unampenda Baddest.
Yes.
Ongea maneno matatu ambayo yanaashiria upendo kwa Baddest.
Baddest, I love you.
Bwana Estukizi anaangalia refresh sasa hivi da. Namuonea huruma. Afu kale kamwili kake kalivyokuwa kembamba kale. Sasa mbona ulifanya vile lakini sasa kama unampenda Baddest?
Ah bana, baby bye.
Don Masha yeye pia anaonekana hajapendezwa kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza bwana Due, muona yule binti? Yule binti bwana.
Alipiga simu.
Kamposti tena Baddest yule kwanza yule ana akili kweli yule. Mbona anatucholesha? Na
Okay, kwa Masha yeye hayupo upande wangu mimi. Sawa, salamu zake na zimfikie popote alipo. Sikujua kama yeye yuko anahusika, si yeye ndo kakupigia simu. Kwa hiyo mwache tu. Itajulikana. Itafahamika.
mnapika na kupakua sasa.
Kama kawa.
Na salamu kwa Whozu
Whozu ameshazipata salamu zake mpaka muda huu. Ana hali mbaya sana.
alolitaka lijawa.
Kashapata salamu zake. Tusikitike kidogo, tumsikitikie Whozu. Tunakusikitikia Whozu da.
Refresh.